Mtazamaji wa Global TV, nikualike tena kwenye kuitazama Global TV ambapo tunakuletea mahojiano na mmoja kati ya watu wanaofanya sanaa za uchoraji, lakini kikubwa ambacho sisi kimetupa nafasi ya kutaka kuongea naye na kutushawishi ni kile ambacho anakifanya kina tofauti mkubwa sana na wengine wanachokifanya. Brother, mambo vipi?
Mambo poa.
Wanakuita nani?
Wananiita Amnai Gream au jina la sanaa naitwa BVBFPB, yani Baby Voice, Baby Face, Big Brain.
Okay, moja kati ya maajabu mengine ni hii tai tunaiona hapa, ina picha ya brother na rasta zake hapa na ndevu zake, kasoro tu miwani katoa sasa hapa na kuwa full ni yeye. Kilichobadilika ni kwamba hana shati ambayo inaonekana imevaliwa hapa. Tukupe hela kwa hilo kwa sababu ni kitu cha tofauti. Kunawezekana kupitia Global TV ndo mara ya kwanza umeona vitu vya namna hii, na kama ulishawahi kukutana nacho, kutana nacho Global TV. Brother, tusogee huku kwenye hizi zako. Tunaona hapa kuna rais wa wapi?
South Africa.
South Africa ya.
Yeah.
Kwa hiyo ile tu kwanza mimi kuhisi kwamba ni rais, ina maana tayari kile ambacho ulikitengeneza kimefika, yani ujumbe umefika.
Thanks.
Umeona eh?
Yeah.
Ile idea yako watu wanaielewa. Nikupe hongera.
Asante sana.
Hii picha ina tafsiri gani?
Hii picha hii ni picha ya shanga ambayo Nelson Mandela yupo Afrika Kusini. Hii ni Robben Island. Hii ni jela ambayo mzee wetu amekaa miaka 27. Umeona eh? Kwa hiyo hizi ni karatasi mbili tofauti. Hii nimeitoa katika kitabu cha historia ya Nelson Mandela. Umeona? Kwa hiyo nilitoa ukurasa mmoja ambao una gereza hili, lakini nikatoa ukurasa mwingine ambao una picha yake. Kwa hiyo nimetengeneza nini? Nimetengeneza history kwa huyu mzee pamoja na kutabika katika gereza hili, lakini sasa hapo ametoka nje na anashangilia ushindi.
Moja kati ya vitu ambavyo watu wengi huwa wanashindwa kuongea ni gharama kile wanachokitengeneza au kukiuza. Brother, mimi nataka nijue thamani na bei ya hii picha hapa ya Mheshimiwa Rais.
Ya thamani ya hiyo picha ni milioni 5, lakini hii picha ni gift kwa president. Sawa, not for sale, yes, lakini hii picha thamani yake ni milioni 5 na inatengenezwa kwa muda wa miezi 4.
Kwa hii milioni 5 kwa sababu ni gift, ingekuwa sio gift isingeuzwa hivyo. Au unamaanisha kwamba atakayeinunua hii picha hatoangalia gharama, lakini kwa sababu anataka kumpelekea Mheshimiwa Rais zawadi, hiyo hela kwake haitakuwa tatizo, si ndio?
Kama unatambua thamani na kuangalia na kulinganisha thamani, unaweza ukajua hiyo ni bei ndogo sana, na hii ni bei naiuza hii picha kwa sababu, yani naiuza kwa bei hiyo kwa sababu nipo katika yani kiwango cha chini cha fedha, lakini kama nikiwa na fedha nzuri hii picha nitaiuza milioni 20 kwa sababu ni kazi ambayo ya miezi 4. Umeona?
Tofauti tuna kazi ya kuwa miezi 4. By the way, kwa wenzetu wanaojua ubunifu na gharama ya mawazo kuyawasilisha kwenye nini wanasema kwenye sanaa huwa ni gharama kubwa, kwa sababu kuna katuni ambazo ukiangalia Ulaya zimeuzwa shilingi ngapi, ni zaidi ya milioni 5 anayosema brother. Kwa hiyo brother, hii picha gharama yake kubwa katika kuiandaa unahisi inafika shilingi ngapi? Ukiacha masuala ya ubunifu kwamba ulifikiria ukachora, lakini hadi inakamilika hivi gharama yake ilikuwa inakugharimu shilingi ngapi?
Hiyo picha katika maandalizi haina gharama kubwa. Ni beads tu na kama hivyo ulivyoona flat bar pamoja na nondo. Yaani hii picha ina gharama ya 500,000 tu. Umeona?
Ndio.
Ehe, lakini kitu kinachofanya yani hiyo picha mpaka inapanda price ni kutokana na title ya hiyo picha yenyewe na vile vile kutokana na muda ambao tunautumia katika kutengeneza hiyo picha. Bila kusahau akili, ubongo ambao tunautumia, kwa sababu kama unavyojua japo ubongo wakati unautumia unaongezeka, lakini vile vile unapunguka.
Okay, na mtu atakayehitaji kitu kama hichi hapa, kama hii tai
50,000, 50,000.
50,000, si ndio?
Yes.
Bana, mimi nitakuja na mimi kufanya ya kwangu. Kwa yule ambaye anataka kwa kumbukumbu ya Mandela, hii hapa kwenye sebule yake, yeye utamfanyia shilingi ngapi?
Hiyo nitamfanyia milioni 2, kazi ya miezi 4.
Milioni 2 kazi ya miezi 4. Jamani, Watanzania sasa wengine ambao sasa huko kwenye 50 kwenye mangapi hawawezi kufika, kwako watapata bidhaa gani?
Watanzania ambao hawana uwezo wa kununua picha kama hizi kwa sababu ya gharama, wao wanaweza kuchukua picha za kuchora. Tunaweza kutengeneza table mats, kuna key holders pale unaweza kuziona. Tunaweza tukatengeneza muundo wote ambao upo katika feeling yako kwa kutumia beads na kutumia sanaa nyingine yoyote. It means unaweza ukafikiria kitu then ukaniletea mimi hapa, sawa? Alafu mimi nikakufanyia jambo.
Bana, PC kwa leo inatosha.
Amani sana.
Fani ambao hawanufaiki na kile wanachokifanya. Hem, tuambie mafanikio ambayo umekwisha kuyapata kwa umeanza arts hii ya uchoraji hasa kutumia hizi shanga, ili tumshawishi kijana mwingine ambaye yuko nyumbani pale analalamika kwamba hakuna ajira.
Ajue kwamba kumbe mikono yake na ubunifu wake wa kuchora unaweza ukampatia ajira na kipato.
Mafanikio niliyoyapata, kwanza kutambulika na kuheshimika. Hayo mimi naona mafanikio makubwa sana kwa yeah.
Of course, na kama mafanikio makubwa yani kwa of course tena Totos na nini wanapenda watu maarufu kama unafahamika, sio?
No, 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 no. Mimi sio mtu wa totos kabisa. Mimi ni hard work.
Okay, unafahamika na wateja wako, sio?
Unaona? Yes, yeah. Wateja wangu, umeona bwana.
Yeah.
Na kazi hii ukiwa unaelekeza totos huwezi kufika kabisa, never, kwa sababu ni kazi ambayo inatumia brain sana.
Okay.
Umeona? Hapa ninapokuambia nimeamka saa 8 ya usiku leo, sawa? Katika kufanya finishing ya kazi zangu, na muda mwingi sana, muda mwingine nakosa usingizi kwa ajili naipenda sana kazi yangu. Na mimi nashangaa sana vijana wana muda mwingine wanatia mkono mfukoni, wanaweka magumzo tu, mara Manchester, Real Madrid. Aisee, mimi sipoge huko, mimi nipo kwenye work.
Okay, mafanikio ya kwanza ni kwamba watu wamekufahamu wewe kupitia kazi yako.
Exactly. Sanaa hii naiona itanipeleka mbali sana katika ulimwengu wa sanaa huu, na naona nitakuwa mshindi katika ulimwengu huu wa sanaa. Umeona bwana, katika arts beats, yani najitambulisha kama mimi ndio king in the world katika beads arts, sanaa ya shanga.
Okay. Okay, jamani, swali la kizushi la mwisho kabisa. Wanasema kwamba watu wanakufananisha na Barnaba, mna undugu wote?
Barnaba ni best yangu, au si?
Best yako. Okay, poa, shout out. Mimi ni mjeshi siyekuwa na vile lakini na nyota kutazama na wewe kupitia Global TV. Ahu.
Tusua maisha na Global. Jinsi ya kushiriki hatua kwa hatua: nunua gazeti lako la Champion au Sport Extra au magazeti pendwa ya Uwazi, Risasi, Amani, Ijumaa na Ijumaa Wikenda. Kisha funua ukurasa wa pili, utakuta kuponi yenye maelezo. Chukua simu yako ya mkononi, nenda sehemu ya kutuma ujumbe SMS kwenye simu yako, andika namba kubwa zenye tarakimu 5 zilizopo kwenye kuponi ya gazeti lako, kisha tuma namba hizo kwenda namba 0719386533. Kwa kutumia simu yako ya mtandao wowote, hakikisha angalau una salio au bando la kutuma meseji kwa kiwango cha kawaida. Kisha jaza taarifa zako binafsi kwenye gazeti ambazo ni jina lako, namba ya simu, umri, unapoishi, na kisha tunza nakala ya gazeti lako au kipande cha kuponi kwa sababu itahitajika wakati wa kwenda kuchukua zawadi yako. Kwa kutuma meseji moja kwa moja unakuwa umeingia kwenye kinyang'anyiro cha kujipatia zawadi ya pikipiki pamoja na zawadi nyingine zitakazotolewa kila wiki. Namba yako ya simu itaingizwa kwenye draw itakayochezeshwa kila Jumatatu na kuoneshwa moja kwa moja mtandaoni na Global TV. Utapigiwa simu iwapo utakuwa umefanikiwa kujipatia zawadi yoyote ya wiki hiyo. Gazeti moja linaruhusiwa kutumika kutuma SMS na mtu mmoja tu. Tumia gazeti la wiki husika na hairuhusiwi kutumia gazeti la zamani.